Nimekariri vipigo kama salamu. Kila kovu na jeraha ni kama nyota begani mwa askari shujaa. Ile mbiu ninayosikia kwa wakina Ngeti kwetu haisikiki, hata wimbi la sauti halifiki. Yamenifika shingoni, ndiyo maana nimekuja ukingoni. Sijui tofauti ya upendo na mateso, raha na shida. Sijui tofauti ya kovu wala alama ya kuzaliwa. Bonde, nimekuja kwako, wewe ndiyo mtatuzi wangu wa mwisho.
Magde, acha Magde. Nimeshamwambia Mwalimu Maua na amesema anakwenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti. Msaada unakuja.
Wewe Magde!
Ngeti, umemwambia tena baba kama niko huku?
Imebidi nimwambie, ni baba yako, japokuwa amekosea. Magde, nisikilize, usichukie, labda ataelewa.
Ngeti, unadhani na ujasiri kama wewe wa kujitetea? Wote hamnijali. Wewe na baba hamna tofauti. Niache na maamuzi yangu.
Yaani wewe umefikia hatua ya kukimbia nyumbani? Kisa nini yani? Kukanywa? Eh? Tangia ujue kupaka losheni umekuwa mpuzi sana.
Baba Magde unaniumiza. Ah! Magde!
Ngeti. Ngeti, tunafanyaje?
Baba Magde, naomba ifunge kwenye mti kwa nguvu zako zote. Hakikisha unaikaza. Magde! Vumilia, nakuja kuchukua. Usijigeuze! Baba Magde, nikwambia vuta vuta kwa nguvu zako zote.
Sawa!
Vuta!
Magde, nisamehe mwanangu. Pole. Pole. Mwanangu, nakuahidi utaumia tena kwa mikono yangu. Asante sana Ngeti. Asante. Naomba nenda katafute msaada. Tunatakiwa tumwaishe Magde hospitali. Usijali mwanangu, utapona.
Rudisha tabasamu langu usoni, nipe nguvu mpya mwilini, rudisha tumaini,